Tuko Mwanza na hapa ni Maji House, eneo ambalo Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA wanaendesha mafunzo ya mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma NeST. Zaidi ya washiriki 150 kutoka taasisi mbalimbali za umma wamehudhuria mafunzo haya. Lakini pia kwa upande wa wazabuni na wenyewe watahudhuria mafunzo ya aina hii hapa hapa. Tunakwenda kuzungumza na meneja wa kanda ya Ziwa atueleze mafunzo haya mchakato wake unaendaje, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na washiriki na wenyewe watauelezea mfumo kwa namna wanavyoupokea na wanavyouona. Jina langu ni Yusuf Abbas, afisa uhusiano kwa umma wa PPRA.
Kwa majina naitwa Mhandisi Juma Francis Mkobya, ni meneja kanda ya Ziwa kutoka Mamlaka ya Udhibiti Ununuzi wa Umma PPRA. Hapa tupo kwenye mafunzo ya kutumia mfumo wa ununuzi wa kielektroniki ambao unaitwa NeST. Mafunzo haya yameandaliwa mahususi kwa ajili ya taasisi nunuzi pamoja na wazabuni. Mafunzo ya taasisi nunuzi yameanza tangu tarehe 20 mpaka tarehe 24 kwa siku 5. Na mafunzo kwa ajili ya wazabuni yatakuwa tarehe 25 Jumamosi. Malengo ya mafunzo haya ni kuwapatia uelewa na ujuzi watumishi wa taasisi nunuzi, kuanzia idara tumizi, maafisa wa vitengo vya ununuzi, ujumbe wa bodi ya zabuni, pamoja na accounting officer, wanasheria wa taasisi, wakaguzi wa ndani wa taasisi. Yaani kiujumla ni watumishi wa taasisi nunuzi.
Naitwa Mhandisi David Josephat Msechu, meneja wa TARURA mkoa wa Geita. Tumekuja hapa Mwanza kupata mafunzo ya mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa manunuzi ya umma kwa jina la NeST. TARURA kama mnavyoelewa, tunafanya manunuzi mengi kwenye miradi ya barabara. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa kuweza kupata mafunzo haya ili kuweza kufanya maandalizi vizuri ya manunuzi ya miradi hiyo. Tunatambua kwamba baada ya mafunzo haya tutaweza kuona umuhimu wa kutumia mfumo wa kielektroniki kwa ajili ya usimamizi wa manunuzi.
Kwa majina naitwa Happiness Msanga, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Mimi naweza nikasema mfumo ni rafiki sana kwa taasisi kwa sababu ya kuwezesha, kwanza unasaidia taasisi kujua manunuzi yaliyofanya, lakini pili unatunza kumbukumbu ya manunuzi yaliyofanyika. Lakini ukiacha manunuzi inaokoa fedha za serikali, lakini pia inapunguza lawama au malalamiko ya kupendeleana katika kutoa zabuni.
Mfumo wa NeST ni rafiki sana, naweza nikaelezea nikikompare na mfumo wetu uliopita, mfumo wa TANEPS. Kwenye mfumo wa TANEPS kidogo, kwa experience yangu nilikuwa naona kuna documents nyingi ambazo tunatakiwa tu upload, lakini kwenye mfumo wa NeST umeturahisishia. Document nyingi zinakuwa zinafanyika kwenye registration. Mtu anayetaka kuingia kwenye mfumo kama supplier ama contractor akiwa kwenye registration anatakiwa kujaza vitu vyake, document zake ambazo zinakuwa tayari. Kwa hiyo tukija sasa kwenye upande wa evaluations na nini, inakuwa ni rahisi kuendelea na process kwa sababu data nyingi zinakuwa ziko tayari kwenye mfumo.
Mfumo huu wa NeST unaonyesha kabisa kazi hii imehitajika vipi na itafanyika vipi mpaka kwenye kuimplement. Kwa hiyo kwa mfumo huu una mchango mkubwa sana kwa serikali yetu, na tuipongeze sana kwa kuweka mfumo huu wa NeST kwa ajili ya manunuzi. Ni mfumo mzuri sana.
Sasa hivi mfumo huu umekuwa shirikishi na wazi kwa wadau wengi sana, kwa sababu mara nyingi huko nyuma tulikuwa tunaonekana kwamba maafisa wanunuzi ni wezi, yani wanashirikiana, kuna namna moja, kwa sababu vitu vilikuwa vinafanyika manyo. Lakini hizo kwenye mfumo kila kitu sasa hivi kinafanyika kwa uwazi, kuanzia hatua ya kwanza user anapo initiate mahitaji mpaka mwisho kabisa kinaonekana kwa uwazi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimejificha kama ambavyo katika mifumo ya zamani kule manyo ilivyokuwa, lakini kwenye huu mfumo kila kitu kiko wazi. Kwa mwenendo huu wa kwamba kila kitu kiko wazi, inatuondoa sisi kutupaka matope kama maafisa manunuzi kwamba kuna namna moja ama nyingine ya mazingira ya rushwa au mambo mengine ambayo yako kinyume na maadili.
Kwa sasa hivi kwa sababu kila kitu kiko wazi, kila mmoja anaona mchakato unavyokwenda, inaondoa yale maswali au vile tafasiri mbaya kwa afisa manunuzi.
Wito wangu kwa wazabuni ni kwamba wafike kwa wingi kuweza kupata haya mafunzo, kwa sababu imekuwa dhana kwamba mfumo ni mgumu, lakini wakifika wakajifunza wataona kwamba hakuna ugumu wowote zaidi ya kwamba wamerahisishiwa. Tunakumbuka hata speech ya mgeni rasmi jana, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Wilaya ya Kwimba alivyotuambia kwamba alifanya research ya kuwauliza wazabuni wake badala ya kuanza kuwazoeza kutumia huo mfumo. Je, katika huu mfumo kutumia huu mfumo na kutokutumia kipi ni bora? Wengi walipendekeza waendelee kutumia mfumo. Kwa hiyo ni ile ufahamu na uelewa. Wakipata uelewa na ufahamu katika utumiaji wa mfumo, wenyewe lazima tu wata opt kutaka kuendelea kutumia mfumo.
Kwa upande wa zabuni, wazabuni watakapojisajili kwenye mfumo huu, maana yake wataweza kuziona zabuni za serikali mapema sana kwa wakati mfupi. Lakini pia kwa upande wao pia taarifa wanazozijaza katika mfumo huu zitatumika kwenye tenda mbalimbali. Kwa hiyo hawatakuwa na ile haja tena ya kujaza taarifa mara kwa mara. Lakini faida nyingine ambayo wanaweza kuipata ni kwamba wanaweza tu wakatumia dakika chache akaweza kuapply kwenye tenda za serikali. Kwa njia gani? Anaweza akatumia tu simu yake ya mkononi kama tayari ameshajisajili, maanake atatumia tu simu yake ya mkononi, atapitia kwenye Play Store, atajisajili, ataenda pale kwenye Tenderers, ata-apply, then atatumia muda mfupi sana kupitia simu yake na kuweza kuapply zabuni mbalimbali ambazo zinatangazwa na serikali kwa maana ya taasisi za umma za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.